Hivi kwa nini unashindwa kuelewa? Wewe unielewe wewe? Hivi nilipokuambia toka hutaki kusikia. Kwa nini?
Mimi sitoki mume wangu.
Kwa nini hutaki kutoka?
Sitoki tu mume wangu.
Eh, sasa wewe utaondoka.
Sitoki mume wangu.
Wewe hapo utatoka.
Sitoki mume wangu.
Wewe
Sitoki mume wangu. Sitoki mume wangu.
Wewe vipi bwana? Hivyo mwanamke anashinda kunielewa wewe. Nishakwambia sikuitaki, sikuhitaji nyumbani kwangu. Wewe kazi yako kula tu chakula nyumbani kwangu hapa eh? Kuzaa uzae. Hivi kwa nini? Eh? Nataka mtoto. Yaani umri wangu sana mimi nahitaji kuwa na mtoto sasa hivi. Hivi kwa nini unashindwa kunielewa mwanamke? Nishakwambia sikuhitaji, sikutaki hapa nyumbani kwangu. Ninachokwambia nenda kwenu. Kazi yako ni kumeza chakula kwangu tu hapa eh? Uzai, mimi nataka mtoto. Siku zote nakwambia nataka mtoto. Kwa nini ushiki mimba wewe mwanamke? Nishakwambia nataka mtoto mie. Kama vipi? Toka nenda kwenu. Sikutaki hapa. Sikuhitaji kabisa mimi. Sijui unanielewa sijui. Eh? Wewe vipi bwana? Toka hapa. Wewe kijani kila mtu ana mtoto. Kila mtu ana mtoto. Mimi sina mtoto. Kisa ni kwa hapa. Hapa hama. Toka. Ila ni sana. Yaani miaka 6 nakaa naye humu ndani. Mwanamke ashiki mimba wala hata sikula ndimu wala nini. Kazi ya kumaliza tu kula tu gari humu ndani mwangu. Niambia nataka mtoto mimi. Sasa bora tu alivyoondoka. Simtaki tena mimi. Simtaki, simtaki tena.
Wow.
Kwema?
Kwema sijui.
Nakupona unafurahi mwenyewe, au sio?
Hamna, si nimekuona.
Au sio eh? Sasa kwa hapa na bonge la habari mpya.
Habari gani?
Habari mzuri. Nadhani ukisikia utafurahi.
Mbona unanitisha?
Na kutisha kati habari mzuri. Oh, ni kweli nimechelewa. But nilikuwa nyumbani. Yule mbwa nilikuwa naishi naye pale nimemfukuza leo. Kwa hiyo wewe ni mama mjengo pale nyumbani kwangu sasa hivi. Sawa eh?
Baby, unamaanisha yule dada akivujisha ua hapa kijijini, yani kila mtu yeye, kila mtu yeye, kweli ameondoka. Hata siamini, hata sijui nikupe nini. He, maajabu lakini.
Kwa hiyo ndo kama nilivyokuambia baby. Sawa eh? Kwa hiyo kwa sasa hivi na haraka, kuna sehemu naenda, nakabidhi funguo ya pale nyumbani. Kwa hiyo hii funguo utaenda nyumbani. Kwa hiyo kachukue kila kitu kwenu kipeleke nyumbani. Sawa eh? Umeelewa eh? Eh, ninavyokupenda.
Sawa,
Basi da, nimechoka.
Umechoka nini?
Kazi nyingi.
Ah, pole lakini.
Asante. Hivi najisikia raha sana kwa na
Sasa ukikalia nini na wewe chembamba?
Nitelezaka tu. Sasa unajua tena katakubabaika nini.
Wewe ulikipenda nini?
Unajua faza bwana ana mazengo sana. Yeye alimpenda alimpendaga baba yule. Sasa mipango nini oh asi nini pose. Sikuwa nampenda hata nini. Namtaka. Sio kama yeye mtoto mzuri nini naishi na mimi kama hivi. Kwa hapo jisikie amani, jisikie huru, to enjoy. Sawa?
Haina shida.
Ila nataka mtoto.
Mtoto. Ah, haina shida. Kitu Kidogo tu.
Kwa sababu kijijini kule wenzangu wana watoto baba nini wanaitwa baba kila siku, afu mimi naitwa tu mtu mmoja baada ya kijana mwanamke afu kwa anashika mimba yupo tu.
Alikuwa na kizazi.
Naelewa basi.
Pole yake basi. Mungu amemnyima vingi.
Ana mali. Nani?
Toka nje.
Nani?
Toka nje.
Kumbe baba.
Njoo chini huku tuelewane vizuri.
Na huko baba mimi bwana. Kama tunaongea tuongee hapo hapo. Ulipo tutaongea tutamaliza.
Kwa hiyo wewe mwanangu, sasa hivi umeamua kwamba wewe uwe mbabe na mimi niwe mbabe, si ndio? Sasa unamwona huyu amekuja nyumbani na kesi zako zile zile. Nimechoka. Ninachokitaka mimi kuanzia sasa hivi, huyu abaki hapa. Umenielewa?
Mzee, nimekuelewa. Lakini kurudi hapa tena hii kwangu haiwezekani.
Kwa hiyo umesema humtaki?
Ndio.
Narudia tena, umesema humtaki?
Ndio.
Humtaki?
Ndio. Sasa baba, usielewe kitu gani? Nimeshasema simtaki. Usielewe nini sasa hapo? Ah.
Twende mama.